Mahali hapa Mungu yuko, uko mahali sahihi. Amen.
Amen. Praise God.
Mtumishi huyu Mungu alinikanisha naye mwaka 2019 au 18 nikiwa Mlima Duluti.
Amen.
Amekuwa karibu na mimi, tumekuwa tukiomba naye, amekuwa rafiki yangu sana na ni baba yangu pia kiroho. Amen.
Amen.
Na pia namshukuru Mungu, nilikuja mahali hapa nikiwa nahitaji Mungu anijalie uzao wa kiume na Mungu amenipa.
Amen. Yule mtoto ambaye ni wa kiume tuliyemwomba tukasema tusubiri kidogo mpaka majira fulani, ndio huyu.
Yeah.
Anaitwa nani jina lake?
Christian.
Christian. Hebu mpe Yesu makofi kwa ajili ya Christian. Hebu mlete hata watu wamuone Christian jamani. Unajua ahadi ya Mungu ni thabiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alitaka mtoto wa kiume na Mungu amempa jina lake Christian. Namuona kama alivyo pale. Sasa uichukue. Akatupa majira. Kamwambia kaa utulie, ukishaona sasa uko sawa useme. Alafu tukaomba tukamwambia majira yamekubalika. Bila shaka Mungu akamkumbuka. Mtoto wa kwanza huyo naye pia nilimwombea. Hebu tupigie Yesu makofi mazuri. Hakuna kitu kizuri kama kufanya kazi ya Mungu ukaona matunda. Ili jambo linafurahisha Mungu sana. Sasa una neno gani la kusema na Mungu?
Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Yaani sina maneno ya kusema zaidi, namwambia Mungu kila siku asante kwa sababu Mungu anajibu. Na Mungu anajibu kwa wakati.
Amen.
Hata kama bado hujajibiwa kile unachotaka, endelea kumsubiri Mungu. Kwa wakati wake, kwa majira yake.
Amen.
Watu wanaokuzunguka wanaweza kukutazama wakasema, wewe huyu kila siku anaenda pale Betheli, mbona hata hatuoni mabadiliko? One day yes.
One day yes.
Hakika twende pale.
Nimependa hilo neno. One day yes. Hebu sema one day yes. Mbele Yesu makofi yote. Huyu ni yule Christian. Oh my God. Sawa. Basi mbele na sadaka uliyosema umekuja nayo tumuombee. Nafurahi sana jamani. I'm happy. Nasikia fahari sana. Mungu atavunja mamlaka. Mungu ataharibu falme za giza. Mungu atainua wengi, ataponya wengi kupitia mikono yako. Neno la kinywa chako litakuwa halisi kwa sababu ya wanaoteswa na shetani. Bwana atakujibu.